Sana sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana na watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama. Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana na watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama. Enyi walimwengu, mimi nateseka sana na nahangaika kwa kuwa thamani sina, na nadhalilika na shida kila aina, na mingi majonzi mimi yameniandama. Miyatima nimeshateseka sana na wala thamani sina. E Mola unipe salama. Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana na watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama.
Enyi ndugu na tumuogope Karima, ni jukumu letu kuwaenzi mayatima, tuwape mazuri wapate kutulizana, wawe wapende.
Amma ba'd, naqulu lakum halaltum ahlan wa nazaltum sahlan wa taba wujudukum ma'ana sharafan. Kwa heshima na taadhim, ningeomba ruhusa ya kusoma risala hii kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Mahmud Mohamed Musa, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar. Risala ya jumuiya ya At-Taqwa Company Limited iliyopo Mpendae kwa mgeni rasmi mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Mheshimiwa Mahmud Mohamed Musa katika hafla ya harambee ya kuwachangia watoto yatima Msikiti Mashauri Mwembe Shauri Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi Mahmud Mohamed Musa, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, viongozi wote mliohudhuria, watoto yatima mliohudhuria katika hafla hii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wazima wa afya na kutuwezesha kukutana hapa leo katika shughuli yetu muhimu ya harambee ya kuwachangia watoto yatima ambao wanaishi majumbani mwao katika mazingira duni yanayopaswa uangalizi na uhitaji wa kusaidiwa katika mambo mbalimbali yakiwemo fedha, mavazi, vyakula, vifaa vya kusomea madrasa na skuli na mambo mengine yanayohusiana na watoto hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu washiriki, Jumuiya ya At-Taqwa Limited, Jumuiya ya At-Taqwa Limited Company inasimama kusaidia mayatima maskini wenye hali duni na watu wenye ulemavu. Afisi ya jumuiya hii iko katika shehia ya Mpendae, Unguja, Zanzibar, ambayo imeanzishwa mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2020 ikiwa na wanachama watano bila ya usajili usio rasmi kupitia jina la At-Taqwa Foundation. Mnamo mwaka 2021 mwezi wa Oktoba, jumuiya hii ilisajiliwa rasmi kwa jina la At-Taqwa Company Limited kwa namba ya usajili Z0000128061. Jumuiya ina jumla ya wanachama 151, lakini wanachama hai ambao wanawajibika katika harakati za michango, uchangiaji na utekelezaji wa majukumu ya jumuiya ni 30, ambao 11 ni wanaume na 19 ni wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya hii Shiriki. Ikiwa leo jumuiya imetimiza miaka 2, licha ya mafanikio yaliyopatikana ni kukodi mlango wa shughuli za afisi za kunufaika kwa watoto 44 kupitia mahitaji wanayopatiwa. Aidha, kupitia changamoto zinazokabili jumuiya kama zilivyoainishwa awali. Jumuiya inaomba nyote mliohudhuria kuhusika na kutoa mikono juu ya harakati hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusikia yote hayo, wanajumuiya wanakuomba waunge mkono kwa hali na mali na kuendelea kutoa ushirikiano wako kwa kutukubalia ombi letu kuwa mlezi wa jumuiya yetu ya Al Taqwa kwa lengo la kusaidia watoto yatima na walemavu pia na wale wanaoishi katika hali duni. Mwisho, nimalize kwa kutoa wito wa serikali na wanajamii wote kwa ujumla kwa kuthamini watoto yatima kwa shida na raha, kwa kutarajia malipo na kupata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiq.
Ninahuzunika sana, watu wamenikana na shida kila aina, mimi zimeniandama. Enyi walimwengu, mimi nateseka sana na nahangaika kwa kuwa thamani sina, na nadhalilika na shida kila aina, na mingi majonzi mimi yameniandama.
Ili kukupeni mtihani yupi kati yenu atakuwa ni mwenye kufanya matendo mema. Kwa hiyo nimeipongeza taasisi kwamba iko katika kufuzu huu mtihani na wanaisaidia jamii kwa kweli, sababu hili litakuwa ni kwa jamii nzima ikae kufikiria hili. Kabla sijamkaribisha shekhe, nina ushauri tu kwamba walillahi alhamdu, taasisi iwe na malengo makubwa zaidi. Sasa hivi ikae na wanasheria, ikae na watu mbalimbali, ili ipate ushauri kuweza kuwatetea mayatima, hasa katika kupata haki zao za msingi. Leo katika msiba mmoja tulionao ndani ya jamii zetu ni watoto mayatima kunyimwa haki zao na familia zao kupitia mirathi. Watu suala la mirathi hawakuliweka kwamba ni la wajibu, wameliweka kwamba ni jambo la khiari. Kupitia hilo utakuta baadhi ya familia watoto mayatima na wale mamama wajane wanadhalilika sana.
Sahibu yangu wa zamani, mpenzi wa Mtume, kilikuwa kitabu cha Maulidi sasa anasoma, maanake nakuzungumzishieni hilo kabisa kwamba sahibu yangu wa zamani, mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo kilikuwa kitabu cha Maulidi anasoma. Kwanza nimefarijika sana kabisa kwa ujio wako. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na baraka. Tukikuita inshallah utuitikie, na inshallah kama ambavyo jumuiya imependekeza uwe mlezi, jumuiya imekuthibitisha, lakini Allah ndiye aliyekuchagua kwa hakika.
Maisha ya watoto. Kuondoka kwa wazazi wao isiwe sababu wayapitie magumu yote haya, hali ya kuwa sisi Waislamu tupo na uwezo wa kuwasaidia tunao. Yameshasemwa mengi, sina haja ya kuongezea, nikachambua yale yaliyozungumzwa. Mmoja tu niliokabidhiwa hapa ni kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza maneno mawili matatu, ukizingatia kwamba muda umeshatuacha mkono, muda wa dhuhuri unaelekea, na hapa tukumbuke kwamba tuko.
Karibu sana.
Sasa nianze na maudhui yangu. Nimefika hapa, nilitarajia nitawakuta leo hapa watu wa namna tofauti, kwa sababu hili jambo mie mwenyewe nimeshuhudia kusikia kwenye masikio yangu namna lilivyokuwa likitangazwa. Harakati za kutangaza jambo hili zilichukua hatamu kubwa sana, na nilitegemea kwamba ujio wangu hapa leo nitakuta watu wa namna tofauti ya khairati ya khair, na kwa sababu hapa yuko nyumbani, na ndiyo maana akazungumza ambayo ameyazungumza. Mimi hapa niko nyumbani kwetu, nyumba yetu ilikuwa chini ya mti ule pale, imevutwa pale, tukalipwa eneo la Michenzani, lakini nyumba ile ilikuwa ina vyumba vitano. Michenzani tumepewa vyumba viwili. Tulikubali kwa sababu nini kinakuja hapa? Unaokuja hapa ni msikiti. Kwa hiyo sote tukakubali kwamba ni heri tulipe nyumba ya vyumba viwili, tusamehe nyumba ya vyumba vitano, lakini sadaka yetu inshallah tunategemea tutaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nyoyezo ziwe laini, nyoyezo ziwe laini.
Razak Mahfuz Foundation chini ya usimamizi wa Bi Fatma Ali Mahfuz. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Insha Allah. Minalia, minalia, moyoni nahuzunika kuwaona mayatima vile wanavyoteseka. Minalia, minalia,
Inshallah, tusione tabu kuwachangia, tusione tabu kutoa, tusione tabu kuwasaidia ndugu zetu ambao.
Mimi hubaki kulia, yalimwagika machozi yangu kila nikifikiria, akiona wengine na wazazi wao, mimi hubaki kulia, yalimwagika machozi yangu kila nikifikiria, akiona wengine na wazazi wao, mimi hubaki kulia.
وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ومعلمنا ومشايخنا وازواجنا وذريتنا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na shughuli yetu rasmi kwa sasa hivi tunaihairisha, haijamaliza, tunaihairisha kwa wakati huu, na tunakushukuru sana mgeni wetu rasmi, meya wa jiji la Zanzibar. Tunamwomba Allah akupe nguvu, jiji letu lizidi kunawiri na lizidi.